Mimi naitwa Hamidu Hemedi Mvungi. Kuitoa bima ya afya tuliona na sisi tuweze kurudi kwenye jamii, tuweze kusaidia jamii inayotuzunguka kwa maana nzima tunafanya kazi ndani ya mwaka mzima, tunatoa shukurani nafikiri kwa Mwenyezi Mungu kurudisha na sisi kwenye jamii, ambao tukaona na sisi tuje tushiriki kwenye tendo la kutoa bima ya afya katika kaya 100 ambao ni watu kama 600, ili nao waweze kuipata huduma ya afya kwa ndani ya mwaka mzima ambao watapata matibabu bure. Kampuni yangu ya Hamidu kama mkurugenzi ya Hamidu City Park nilijihisi nina sababu ya kufanya jambo kama hilo, ambayo ni jambo kwa maana nzima naguswa na mimi na jamii, kuwaona watu wanateseka, wanapata shida na wanahitaji hii huduma, tukaona na sisi tuweze kutoa hii ili tuweze kuona jinsi gani tunaweza sisi kugusa jamii kwa njia moja au nyingine. Unajua tuliona kuwa watu wana shida nyingi mbalimbali, na ukizingatia hali ya hewa sasa hivi haiko vizuri, lakini tukasema pana, sisi na sisi tufanye jambo kidogo la kuipiga na sisi nini wanaita kampani serikali yetu, au kumsaidia mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi tukasema hapana, wanaongelea swala la bima ya afya, bima ya afya, na sisi tukaona tuna sababu hiyo, tutoe na sisi bima ya afya kuona na sisi tunaweza kushiriki kwa njia moja au nyingine. Na mimi nasema, unajua sadaka sisi katika imani yetu ya Kiislamu mara nyingi unapotoa sadaka usipende kusema sana, lakini inshallah patapofika muda tutasema. Lakini unafikiri tumefanya hili, tunaamini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutafanya jingine wakati Mungu atakavyoweza kutujalia.
Fanyika hapa ni kwamba familia hii iliyoandaa shughuli hii wametoa zawadi ya msaada wa bima ya afya kwa familia, kwa kaya 100 za kata hii, ambapo ndani ya kaya hizo 100 zina wanufaika 584. Na washukuru wamenipa heshima hiyo mimi mbunge kugawa hizo kwa zile kaya, kugawa hizo bima za afya, kwa hiyo tumezigawa na watu hao wataendelea kunufaika kwa kipindi cha mwaka mzima wakipata huduma ya afya kupitia bima. Ni spirit ya Mwanga ya watu kujitegemea, kutumia wadau wa maendeleo. Umoja huu ulijengwa toka enzi za waasisi wa wilaya hii, wazee wetu walitujengea hiyo spirit ya kujitegemea, kupenda nyumbani. Ndio maana kijana kama huyu anaitwa Hamidu ambaye ndio hasa aliyefanya hii kazi kubwa, na pia unaona huu msikiti ni yeye anaujenga. Lakini kwa ujumla mimi niseme kwamba wilaya ya Mwanga tumebahatika sana.
Na tunasema hili jambo ni jambo jema. Ni rai kwa wafanyabiashara au jamii au watu wengine, si lazima mfanyabiashara kuisaidia jamii. Kusaidia jamii ni kuwagusa watu matatizo yao ambao wanahitaji mahitaji kama sisi, lakini unapokurudi kwao ukawasaidia, hawezi kujisahau, hawezi kukusahau, lazima watakumbuka ndani ya maisha yao. Utajihisi jambo dogo sana au kitu kidogo sana umekifanya, lakini jambo kubwa sana. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unapotoa haupotezi ndani ya Mwenyezi Mungu. Utaona kama umepunguza, lakini kama vile unapalilia shamba lako, kwa sababu ahera yako hujui itakuwaje, sio? Kwa hiyo tunasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, unapofanya jambo Mungu lazima atupate malipo yake.
Kwa majina naitwa Christina Sixbert Mchau. Sisi katika kijiji chetu cha Lembeni tunazo changamoto. Sisi katika kijiji chetu cha Lembeni tunazo changamoto nyingi sana, kwa sababu yani mazingira ya kijiji chetu ni magumu, labda mvua hivi hatuna mvua tunazozipata kwa wakati, labda mifugo inateketea kupitia kukosa mvua. Alafu sasa changamoto zinakuja kwamba mtu akiwa amekosa labda huduma kama hizi za afya kwa sababu hana uwezo, ni shida sana. Ukienda hospitali unaweza ukakutana na changamoto kama huna hela, unaweza ukafia pale pale hospitali kupitia kwamba kipato chako ulichokuwa nacho ni kidogo, kwa hiyo huwezi ukapata zile huduma kwa wakati. Kwa hiyo yani ni changamoto kubwa sana. Tunashukuru lakini ndugu yetu Hamidu katika tuwezesha hizi alizotuwezesha kama kaya 100, kwa sababu yani zina watu wengi ndani ya hizo kaya waliopata hiyo huduma, lakini bado tunaona yani ingewezekana kama anaweza kuwezesha wengine, maana wapo wengi bado wana changamoto kama hizo, Walizozipata hawa wachache, lakini tunashukuru sana kwa kiwango alichofikia kutusaidia hizo kaya zilizopata. Lakini endapo Mungu angemwekea mkono tena wa baraka akaweza kuongeza na nyingine tena, nadhani tungeendelea kufaidika kupitia yeye. Mungu ambariki sana.
Jamii.
Yaani kama kuna Watanzania wengine ambao wana uwezo, tungeomba wakaguswa na swala kama hili, waweze kuweza kuwasaidia watu wengine ambao vipato vyao ni duni. Kwa kipindi kama hichi ni kigumu sana kwenye jamii. Kwa hiyo tunaomba waguswe tu na wao waweze kujitolea kama alivyojitolea ndugu yetu Hamidu, waweze kuwasaidia na wengine pia ambao wanahitaji kama hili.
Kwa majina naitwa Asia Ramadhani Msofe, mwenyekiti wa kijiji cha Kiruru Ibwejewa. Kutokana na changamoto za afya kwenye kijiji changu, kwa kweli ilikuwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu barua kuzipata za kutibiwa wazee bure ni changamoto, kwa sababu wameirudisha kule Mwanga kwenye maendeleo ya jamii. Kwa hiyo wazee kupata inakuwa ni tatizo, ni tofauti na walivyokuwa wanapata barua kijijini. Kutokana na hivyo, yani hii fursa tuliyopata kwa ndugu yetu Hamidu, yani tunamshukuru sana kwa sababu tumeshirikiana na daktari tukapata majina hayo, wanamshukuru sana. Na asiishie hapo, aendelee kusaidia at least hata walimu wa madrasa walioko vijijini, wasiwe tu labda ni mmoja mmoja wanaokota, waangalie na misikiti iliyo na walimu wengi. Kata ya Lembeni kwa kweli hamna shida, kwa sababu sasa hivi tuna kituo cha afya kinafanya upasuaji, yaani pembeni ya Usangi sasa hivi tuna hapo Usangi. Kutokana na walikuwa wanachukua shilingi 8,000 lakini sasa hivi wanachukua papo kwa papo, imesaidia kidogo.